Na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Katika kipindi hiki tunaendelea kuangalia nguvu ya Injili inavyoweza kumbadilisha mtu aliye na hasira, hamaki, mtu ambaye anabeba uchungu kwa muda mrefu kiasi kwamba inaweza kumuathiri hata katika maisha yake ya kawaida na hatima yake yote. Lakini Injili ina uwezo wa kukubadilisha na kukuleta katika furaha ya kweli, moyo uliyejaa matumaini na nguvu na ushindi. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe wa Manifest. Tukipatikana pia katika YouTube, Facebook na katika Instagram. Andika jina Pastor Goodluck Nyerembe, utakuwa umetupata. Tutakuwa pia na maombi kwa ajili ya uponyaji na kufunguliwa katika vifungo mbalimbali vya adui yanayotanguliwa na kusikia kweli ya neno la Mungu. Tuanze kipindi chetu kwa kumshukuru Mungu. Baba yetu, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema, siku ambayo imekupendeza Baba, upate kunena nasi, upate kulifunua kusudi lako katika maisha yetu. Siku ya leo Baba, ukakutane na moyo uliokata tamaa, uliovunjika, moyo ambao unahitaji matumaini. Leta tumaini pasipo na tumaini. Leta neema pasipo na neema. Mahali ambapo hapana uhai Baba, ukalete uhai. Ninakushukuru Mfalme, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Siku ya leo kama nilivyosema, tunaendelea na somo letu la nguvu ya Injili. Nguvu ya Injili sehemu ya 5, nguvu ya Injili. Na hasa siku ya leo tutaona neema kubwa iliyo katika Injili. Neema kubwa iliyo katika Injili. Katika vipindi vilivyopita tuliona kwamba Paulo anasema Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu, na tukaona kwamba uweza ule ulio ndani ya Injili ni ile haki inayofunuliwa ndani yake, haki inayofunuliwa ndani ya Injili. Na tukaona pia maana ile haki, maana anasema haki ya Mungu inafunuliwa ndani yake. Tukaona tofauti kati ya haki ya kawaida na haki ya Mungu inayofunuliwa ndani ya Injili. Na ukitaka kuelewa zaidi, basi urudi kwenye masomo yale yaliyopita ya nyuma. Lakini siku ya leo tunataka tuone nguvu ya neema iliyo ndani ya hii Injili. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 14. Biblia inasema, walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Kumbe tunaona kwamba tangu Adamu alipotenda dhambi, mstari huu unatuonyesha kwamba dhambi ilianza kutawala, ilipata nguvu ikatawala wanadamu wote bila kujali ulifanya kosa wala ukufanya kosa. Kwa hiyo wanadamu wote wakaanguka katika adhabu hii kubwa sana iliyompata Adamu. Ilimpata Adamu pamoja na uzao wake wote. Katika Warumi 5 mstari wa 15 Biblia inasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi. Warumi 5:15 Biblia inasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa. Kukosa mmoja wengi walikufa. Kwa kukosa mmoja wengi walikufa. Endelea kusikiliza vizuri hapo. Kwa kukosa mmoja tu wengi walikufa. Wote walio chini ya Adamu, wote tuliozaliwa chini ya Adamu tulijikuta tumekufa kwa sababu ya kukosa kwake Adamu. Anasema zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wengi. Kwa kupatia mmoja wengi tumepata neema. Kwa kutenda haki mtu mmoja wengi tumepata neema, wengi tumepata uhai. Kwa kukosa mmoja wengi walikufa. Kwa kutenda haki mtu mmoja wengi wamepata neema, wamepata uhai. Mstari wa 16 anasema, Wala kadiri ya yule mmoja aliyefanya dhambi, si kadiri ya kile kipawa. Kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki. Haleluya, haleluya. Kosa moja lilileta kifo kwa wengi, lakini karama hii ya neema imekuja kwa ajili ya makosa mengi, naye alipoleta huyu mtu mmoja, wengi wamepata hii neema. Anasema ikaleta kuhesabiwa haki. Hii ndio siri kubwa sana iliyo ndani ya Injili. Siri kubwa sana iliyo ndani ya Injili ni neema ya Yesu Kristo inayotuleta kuhesabiwa haki bure, yani kupewa haki ambayo hatukustahili. Kitendo cha kupewa haki tusiyostahili, kwa maana tumekosa wote, maana wote tumetenda dhambi, maana wote tuko katika hatia, katika hukumu, maana wote tumekufa. Lakini kitendo cha hii nguvu ya neema, nguvu ya neema inayodhihirika ndani ya Injili inatuleta katika kuhesabiwa haki bure, haki bure. Na unapohesabiwa haki bure, maana yake umepewa kibali cha kuwa mwana wa Mungu, umekaribishwa kwa Mungu, umejaa neema, umepewa uhuru kama mwana wa Mungu. Hatia haiko kwako tena, hatia haiko kwako tena. Wewe tena sio mshtakiwa, wewe una ushirika na Mungu, una uhusiano na Mungu. Si kwa sababu wewe unatenda mambo mazuri, si kwa sababu umetenda mambo mazuri, lakini kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako, akaleta haki hii ya bure inayotoka katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Sasa niseme hivi, nje ya Kristo wote tu wakosaji, hatuna haki wote. Nje ya Kristo wote hatuna haki, maana Biblia inasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tuna hatia, tuna hukumu, na ndio maana maisha yetu yamejaa hatia, yamejaa hukumu. Hatuna furaha, hatuna nguvu ya ushindi, hatuna nguvu ya kusonga mbele. Tunaishi katika hatia, tunaishi katika hukumu na tunahukumiana. Na kitendo hicho cha kuwa katika hatia, ndio maana tunaumizwa au tunaumiza. Tumebeba mioyo isiyo sawasawa, tumerithi mioyo isiyo sawasawa, mioyo mibaya, mioyo isiyo na neema kwa ajili ya wengine, mioyo yenye kukataa wengine, mioyo isiyokubali watu. Tunaumiza watu, tunaumizwa, na wakati huo huo pia tunaumiza, tunaumizwa, tunashtakiwa, tunalaumiwa, nasi pia tunaumiza, tunashitaki, tunalaumu, tunabeba wivu, tunabeba hasira, tunabeba machungu. Lakini tunapomgeukia Kristo, tunakutana na wingi wa neema, tunakutana na wingi wa neema na faraja, tunahesabiwa haki bure, tunakutana na amani kubwa ya Mungu, tunakutana na amani ya ajabu ya Mungu. Na ndio maana katika Warumi 5 mstari wa kwanza anasema, basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakutana na amani ya Mungu. Hatia inaondoka kwetu, hatia inaondolewa kwetu, tunajikuta tunatembea katika amani, amani ya kweli. Na unapokuwa katika amani ya Mungu, katika furaha ya Mungu, mstari wa 5, Warumi 5 mstari wa 5 anasema, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa. Ikiwa tumeondolewa hatia, tumeondolewa hukumu, maanake pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu, kwa maana kwamba tumekutana na upendo wa Mungu. Mungu ametupenda sana, ametukubali sana. Lakini si hivyo tu, ila lile pendo limemiminwa ndani yetu, kuwapenda wengine, kuwasamehe wengine, kuachilia wengine, kutokubeba machungu kwa ajili ya watu. Na Mungu anabadilisha hatima yetu. Mungu atabadilisha hatima yako.
Unapokutana na nguvu iliyo katika Injili, Injili inakutengeneza na kukuleta katika hatima nyingine, inakujengea hatima nyingine, hatima ya ushindi. Mtu aliyebeba tumaini kwa ajili ya watu wengine pia, mtu aliyebeba uhai, mtu ambaye anatumainiwa, asiyekuwa amechoka choka tu, aliyekata tamaa, lakini mtu aliye na uthubutu, aliye na nguvu, maana ana tumaini la Mungu, ana nguvu ya Mungu katika maisha yake. Basi nimwombe Mungu kwa ajili yako, ili Mungu akutie nguvu, akuimarishe, upate kuona katika roho neema hii kubwa iliyo katika Kristo. Akutie nguvu, uone neema hii kubwa iliyo ndani ya Yesu Kristo, neema ya ushindi, neema ya nguvu, neema inayotuleta katika kuhesabiwa haki, na tunakuwa wenye haki, watu tusio na hatia katika Baba aliyetupenda sana. Mungu akubariki sana. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, ninaomba kwa ajili ya mwanao, kwa ajili ya msikilizaji anayenisikia sauti hii, macho yake ya rohoni yatiwe nuru, aione neema ya Bwana juu ya maisha yake. Neema yako ikatawale, neema yako ikadhihirike, neema yako ikafunuliwe kwake, akauone wingi wa neema, akaone wingi wa tumaini, akaone wingi wa neema. Pendo lako likamfunike, pendo lako likafunike, pendo lako likadhihirike, liwe dhahiri zaidi pendo lako, pendo lako likafunuliwe, pendo lako likafunuliwe Baba. Dhihirika katika maisha yake, dhihirika katika maisha yake Baba, dhihirika katika maisha yake Baba, dhihirika katika maisha yake. Neema yako ikafunuliwe, neema yako ya ajabu ikambadilishe, atoke katika hali ya kuchoka na kukata tamaa, hali ya kuvunjika moyo, hali ya kuumizwa, hali ya kuumia, hali ya hasira, hali ya hamaki, lakini mpe taraja jipya linalotoka katika wewe, taraja la upendo wako ulio katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Ninakushukuru Baba yangu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Nataka niombe kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya magonjwa na maonevu mbalimbali ya adui ambayo adui amekusudia dhidi yako. Basi nakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ile mipango ya adui, ile mipango ya yule mwovu, ile mipango dhidi ya maendeleo ambayo inatoka kwa yule mwovu, na ikemea ipate kushindwa, ikafe kwa jina la Yesu, ikafe kwa jina la Yesu, ikafe kwa jina la Yesu. Hali inayotoka kwa adui ya kukata tamaa, ya kutokuwa na moyo wa kuendelea kwa ajili ya shughuli, kwa ajili ya kazi, na ife kwa jina la Yesu. Natamka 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 ife kwa jina la Yesu. Ngome zile za adui, za yule mwovu shetani, zenye kuleta kukata tamaa, ziangamie kwa jina la Yesu. Ziangamie kwa jina la Yesu. Ziangamie kwa jina la Yesu. Magonjwa, hali ya maumivu, hali ya kuugua, na kemea utoweke kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. Angamia kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Natamka uzima, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru, natamka kufunguliwa, natamka kuwekwa huru. Pata uzima katika Kristo. Pata uzima katika Kristo. Pokea uzima wa Yesu Kristo. Pokea kufunguliwa kwa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo uwe mzima. Yale yote yaliyo katika hali ya kufa, Baba akalete uhai katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa ushauri au kwa maombi zaidi, tafadhali wasiliana nami kwa namba 0713 78 76 74. Lakini pia tunapatikana katika YouTube, katika Facebook na katika Instagram. Andika jina Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Mungu akubariki sana. Tukutane katika kipindi kinachokuja. Amen.